Mtazamaji wa TV3 na TV3 Sports, bado tuko pamoja katika Punch kwa Heshima, na sasa ni Karim Mandonga dhidi ya Maxwell Kelvin juu ya ulingo, akiwa anaonyeshana uwezo. Kipenzi cha washabiki wa masumbwi hapa nchini Tanzania, Karim Mandonga siku ya leo katika Punch kwa Heshima naleta kwako na Peak Time Promotion, kionekana live kupitia TV3 na TV3 Sports. Licha ya kwamba hali ya hewa imekuwa ni yenye changamoto kubwa, lakini bado niko pamoja na wewe. Lakini pia niko pamoja na afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa chama cha makocha wa masumbwi Dau Kasomba
Karim Mandonga na Maxwell Kelvin.
pamoja na Saidi Bwanga.
Pambano linaendelea. Nipo na Dau Kasomba hapa, msemaji wa chama cha makocha wa kulipwa Tanzania.
Ni fight nzuri eh?
Kabisa.
Na uzuri wake umechagizwa kutokana na hali ya hewa. Tazama namna ambavyo watu wanapenda mchezo wa ngumi, hawataki kuondoka, mvua inanyesha. Na kitu ambacho mimi nimependa, viongozi wa kubwa kabisa wa kamisheni ya ngumi za kulipwa, kwa maana kwamba katibu, makamu, mwenyekiti pia wapo hapa, lakini pia viongozi waandamizi wako hapa katika kuhakikisha kwamba wao na mashabiki wapo mpaka wapate kufahamu nani ataibuka mshindi. Lakini pia unatupata mubashara kupitia TV3, TV3 Sports. Hii ni fight ya aina yake kwa sababu ni fight ambayo imekutanisha miamba ambao watu walikuwa wanatamani kuona. Lakini kitu ambacho pia nimekipenda Kombo, tazama, hamna mtu ambaye ameteleza, wako vizuri, lakini pia vizuri, na uzuri wenyewe mashabiki hawaondoki. Watu waliokosa miamvuli wametumia viti.
Raundi ya kwanza hiyo imekamilika kati ya Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya Maxwell Kelvin kutokea CPO Security. Huu ndio utamu wa masumbwi ukitofautisha na michezo mingine. Wangekuwa michezo mingine wachezaji wangeachwa goni ama uwanjani kisha mashabiki pembeni. Mashabiki na mabondia wote tupo kati hapa. Tunaendelea na burudani kutoka hapa Kinesi, Dar es Salaam, Tanzania.
Bwana, ninachokiona hapa, nimekumbuka mechi ya mpira miguu ya Simba TRA, namna ambavyo iliahirishwa kutokana na maji kujaa, lakini hapa maji yapo.
Second out of the ring ndicho nikisema Dauka. Yeah. Second out.
Maji yapo na watu wanapigana. Namuona Modest Rashid Internet.
Round ya pili.
Raundi ya pili, watu wanatoa simu zao. Tazama mvua inanyesha, watu wanatoa simu zao, wanarekodi. Hawataki kupitwa na hii kumbukumbu ya mvua kunyesha, lakini pia watu wanapigana. Lakini hebu niambie, Kombo, so far kiufundi kipi ambacho umekiona?
Ya kabisa, kutokea kwa Maxwell Kelvin hatukutarajia kama angeonyesha umaridadi mpaka hivi sasa bado anarusha ngumi ama anatoa ngumi. Ile dhana ambayo tulikuwa nayo kwa mabaunsa hawezi kutupa mikono, hapa anatu prove wrong kwamba mabaunsa nao wanaweza. Hadi hivi sasa ameendelea kusimama na bado anamuinda Karim Mandonga.
Yes, kadri tunavyosonga hali ya hewa pia nayo inazidi kusonga, lakini pia namna ambavyo
Somba, kinachoendelea ni ufundi wa bondia kwa raundi ya pili. Raundi ya kwanza ilikuwa chini sana kwa sababu kila bondia alikuwa anamsoma mwenzie. Kwa sasa hivi mabondia wote wamefunguka kama unavyoona Somba, bondia wote wanacheza. Raundi ya kwanza ilikuwa tabu kwa mabondia wote wawili, lakini kwa sasa mabondia wanacheza na mechi inazidi kuanza kila muda unavyozidi kwenda wanasomba.
Bwana, kitu ambacho pia nimependa, Cosmas Cheka amekuja kutupa uchambuzi, yeye aweze kukaa mbali. Yes. Bwana, kuna mtu kapelekewa konde hapa. Lakini shida ni nini? Mbona kama mikono ya Maxwell imekuwa ikitoka kwa kubahatisha sana?
Unajua hizi ni heavyweight. Heavyweight ni uzito mkubwa sana. Ngumi zake zinakuwa ni kali na ngumi zao zinakuwa zina spidi. Ila ngumi inavyotoka inakuwa ina nguvu. Kinachoendelea mpaka sasa hivi kwa maana unavyoona Maxi na Karim Mandonga wote wanacheza kwa kuweza kila mtu pale anapotea na yeye aweze kumwadhibu. Lakini mchezo mpaka dakika hii uko 50-50 kwa sababu kila mtu ana score Na kila mtu anacheza.
Bwana Mandonga maji kama yanazidi unga hivi. Ehe, Mandonga maji yanazidi unga na kengele imemwokoa.
Raundi ya pili imemalizika kati ya raundi 4. Bado tupo katika viwanja vya Kinesi. Maxwell Kelvin kutokea Blue Corner dhidi ya Karim Mandonga. Leo kazi ipo. Dauka Somba kutoka kwenye chumba cha matangazo mpaka kwenye ring announcer. Tukiendelea kukupa burudani.
Yes, kwa sababu tupo mubashara kupitia TV3. Tunachofanya wale ambao walikuwa mbali au wamejitenga kwa ajili ya maji haya ya mvua, walau waweze kupata kitu chochote kile ambacho kinacho hapa ulingoni. Lakini nikwambie tu fight imetengeneza mvuto wa yake. Na so far hali ya hewa kidogo inaendelea kutulia na second out of second out ring.
Round ya tatu. Mvua imeisha, turudi kwenye siti zetu. Raundi ya tatu imemalizika kati ya raundi 4. Karim Mandonga kutokea red corner dhidi ya Maxwell Kelvin kutokea blue corner. Nitambue uwepo wa msemaji wa B13 Makatuni Pesa kule, bila kusahau uwepo wa Miraji mkali wenu na wadau wengine ambao wapo katika viwanja hivi vya Kinesi, Dar es Salaam, Tanzania. Second out of the ring.
Oya, wananipata? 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 Eh? Hapo. Hapo.
Raundi ya nne na ya mwisho.
Hamna jambo. Hello. Hello. Pambano linazidi kuendelea, Mandonga dhidi ya Maxwell Kelvin. Karim Mandonga dhidi ya Maxwell Kelvin wanaendelea kuoneshana uwezo wa hali ya juu pamoja na changamoto ya mvua ambayo inaendelea hadi sasa, lakini bado mabondia wote wanaonekana kutokana tamaa na Mandonga anakaribia kupelekwa chini hapa,
Mandonga anapeleka kwenye canvas na anashambulia vya kutosha na Maxwell.
na Kelvin anapeleka mashambulizi kwa kasi kabisa.
Leo mambo anaweza kubadilika, bouncer anaweza akamtandika bondia.
Kabisa.
Manake mara nyingi watu wanasemaga mabouncer huwa hawana akili ya kupigana. Ila tunaona tofauti.
Wanaitaka Maputo.
Yes, lakini pia upepo kwa Mandonga kama unaanza kupotea hivi.
Kazi na umri Somba, kazi na umri Somba, kazi na umri.
Karim Mandonga anaendelea kuonesha kwamba ukongwe wake na mikwara yake sio chochote pale anapokutana na mtu ambaye amejipanga hasa hasa. Na Dauka Soma, kama unakumbuka, katika siku ya kupima uzito Mandonga alikuwa anaongea kweli kweli na Maxwell Kelvin.
Atakuja na ngumi ya nguluka kipepe au nguluka mpepe. Lakini naona kama mambo anataka kumbadilikia. Maji anaonekana kuzidi. Unajua siku zote kwenye boxing kitu ambacho unachotakiwa ku maintain cha kwanza, akili yako.
Naam. Kabisa.
Akili ikishabadilika hadi game plan huwa inabadilika. Unaelewa?
Maxwell Kelvin anashusha right hook nzuri kabisa, anampata ya kwanza na ya pili hiyo. Bahati yake refa
Pambano limeisha kati ya Karim Mandonga na Maxwell Kelvin. Msimamizi wa pambano hili, mshindi ni draw.